Kichwa cha somo utaandika maombi ya kufuta alama za shetani. Maombi ya kufuta alama za shetani. Tayari tumeanza mwaka mpya. Bila kufuta alama za shetani, tayari tumeanza mwaka mpya. Bila kufuta alama za shetani ni ngumu kufanikiwa. Bila kufuta hizo alama za shetani ni ngumu kufanikiwa. Zipo alama katika ulimwengu wa kiroho. Zipo alama katika ulimwengu wa kiroho ambazo zinaweza kumzuia mtu, ambazo zinaweza kumzuia mtu, ambazo zinaweza kumzuia mtu asifanikiwe mwaka kwa mwaka, anakuwa vile vile. Hizo alama zinasimama katika ulimwengu wa kiroho. Zinaweza zikakaa katika ulimwengu wa kiroho au zikakaa mwilini. Zikakaa nini? Zikakaa nini? Ukawa na alama. Ukawa na nini? Ukawa na alama ambazo zinaweza kumfanya mtu mwaka kwa mwaka yuko, sio kwamba hapangi malengo, anapanga, lakini yuko vile vile. Leo tunategua huo mtego. Tumwombe Mungu atupe nguvu. Tumwombe Mungu atupe nguvu za kufuta alama zote za shetani kwa jina la Yesu. Tumwombe Mungu atupe nguvu ya kufuta alama zote za shetani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Tukienda kwenye kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4, unaweza ukaanzia kama utaandika, unaandika anzia mstari kama wa 11 mpaka ule wa 15. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa 11 mpaka ule wa 15. Ile Mwanzo inatufundisha kitu kimoja. Tunaanza kuona watoto wa Adamu. Watoto wa nani? Mmoja alikuwa anaitwa Kaini, mwingine alikuwa anaitwa Abili. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Abili. Wale watoto wakawa, mmoja akawa ni mkulima, mwingine akawa ni mfugaji. Mwingine akawa ni huyu mfugaji ambaye alikuwa anaitwa Abili, alikuwa anachukua wale wanyama wazuri anaenda kumtolea Mungu sadaka. Alafu huyu Kaini alikuwa anachukua mazao yale ya kule shambani ya mboga mboga yale, naye anampelekea Mungu. Anampelekea nani? Sasa walipokuwa wanampelekea pale, walikuwa wanazitoa sadaka, yani wanazichoma. Wanafanya nini? Yaani kwa nani tu, kwa lugha nyepesi tu, unajua mboga ni ngumu sana kuungua. Si ni kweli jamani? Ni ngumu sana kufanya nini? Kwa hiyo ukaanza kuziteketeza zile mboga, kwa hiyo ule moshi kwa unafanya nini? Ukawa unafanya nini? Unayumba yumba. Wewe kajaribu kuteketeza mnyama, alafu kajaribu kuteketeza na mboga. Alafu angalia ule moshi wake unakuwaje. Bwana Yesu sana. Sasa yule bwana Kaini akaona wivu sana, akaona wivu sana, ikabidi akamnyanyukia akamuua ndugu yake. Kwa hiyo ndio pale ndio mara ya kwanza tunaona ndugu anamuua ndugu yake. Anamuua nani? Alipofanya lile tukio, ndio maana Mungu akamwambia Kaini kwamba ardhi imelaniwa kwa sababu yako, na utakapoilima haitakupa mazao. Kaini akasema na Mungu, akasema sasa hili jambo limenichukulia litakuwa ni kubwa sana, kila atakayeniona ataniua. Atafanya nini? Atafanya nini? Ule mstari wa 15 ndio Kaini anasema na Mungu, ndio Mungu anamwambia, Biblia inatuambia kwamba akamtia alama Ili kila mtu atakapomwona asiweze kumuua Kaini. Akasema yoyote atakayemuua Kaini, akasema kwa kwamba ile laana ya Kaini itampata yeye. Kwa hiyo akatiwa alama. Hebu sema tena, akatiwa alama. Ndio somo langu linaanzia hapo. Akatiwa nini? Akatiwa nini? Kwa hiyo ile alama aliyokuwa anatembea nayo Kaini ni kwamba asiuawe na mtu yoyote. Asiuawe na nani? Asiuawe na mtu. Sasa hata leo hivi shetani anaweza akakutia wewe alama usifanikiwe. Usifanye nini? Yaani hata kama kuna mtu anasikia kwamba afanye kitu kwako, nataka nikwambie kwamba ataishia tu kukuahidi. Lakini sio kwamba yule ndugu hataki kutoa. Iko alama ambayo inamzuia kufanya kitu kwako. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Mwingine anaweza akatiwa alama asiolewe. Kwa hiyo ataishia tu kuta huyu amekuja, amekwenda kwenda na mambo ya nani, amekimbia. Huyu amekuja, lakini ukaanza kutafuta kwamba shida ilikuwa ni nini, shida ilikuwa ni alama. Hebu sema tena alama.
Alama.
Hebu sema tena alama.
Alama.
Hebu sema tena alama.
Alama.
Hebu sema tena alama.
Alama.
Mwaka fulani kuna dada mmoja alikuja, alishachumbiwa na watu kama 10. Na ngapi? Yaani wanakuja mpaka wanatoa hata ile booster kidogo. Lakini baada ya muda mchache wanakimbia. Wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanakimbia. Kwa akasema, ikafika mahali akawa amekata tamaa kuolewa. Amekata tamaa kufanya nini? Nikamwambia bwana, hili jambo dogo tu linawezekana. Tukaingia kwenye vipimo vya kiroho. Tulivyoingia kwenye vipimo vya kiroho, nikakuta kwamba amewekewa bloko na bibi yake. Kwa hiyo inasimama kama alama, inasimama au inasimama kama alama, inaweza kusimama kama ukuta, au inaweza kusimama ikakaa kwenye paji la uso, au ikakaa hata kwenye mwili. Ikakaa kwenye nini? Ikakaa kwenye nini? Kwa hiyo kila atakayekuwa anakuja, wewe utaanza kusema kwamba wanaume wana shida au wanawake wana shida, lakini kumbe wewe katika ulimwengu wa roho ndio kuna shida. Ndio kuna nini?
Kuna shida.
Ndio kuna nini?
Kuna shida.
Ndio kuna nini?
Kuna shida.
Basi tukasimama, nikamwambia hapa, nikamwombea. Yaani ndivyo tu tulivyoanza tu maombi. Wale nani wale waliokuwa wamemwekea wale walimbeba wakaenda wakamrusha kule, wakamrusha nini? Mimi sikumgusa. Lakini wale waliomwekea nini? Hiyo alama, ndio wafanya nini? Wakamrusha kule. Wakasema mimi ni bibi, mimi nikamwambia mwachie huyo olewa, afanye nini? Afanye nini? Afanye nini? Basi tukamwomba Mungu pale, tukamwomba Mungu. Tulivyomwomba Mungu haikuchukua muda, haikuchukua nini? Haikuchukua nini? Muda, akaolewa. Na yeye na yule bwana mpaka nani kwenye harusi kule wakawa walifanya kama mgeni rasmi. Mgeni nini? Kwa hiyo hata wewe sio kwamba ni maskini. Hata wewe sio kwamba wewe ni mtu wa kuumwa tu, lakini shida ni hizo alama. Unawekewa alama, kila pepo linayekuona tu hapo lazima likupige likuachie magonjwa. Kwa hiyo wakati mwingine unakuwa na vita hata nyingine, yani huna kosa lolote, sio kwamba kuna mtu anakuchukia, ni alama ile ambayo umewekewa wewe katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo ukiwekewa alama ya kutokufanikiwa, utakuwa na bidii, utakuwa unaamka saa 11 asubuhi tayari umefungua biashara yako, umefungua nini? Na unatoka saa 1 jioni, lakini mwaka kwa mwaka maisha yako ni ya taabu. Ya nini? Ya nini? Wengine kwenye familia yenu mmewekewa alama ya kuzalia nyumbani. Alama ya kufanya nini? Kwa hiyo ukang'ang'ana kuolewa, yani ile alama tu itakunyofoa kule, itakunyofoa nini? Nimekutana na familia fulani, karibia wana watoto sijui wanne. Watoto wangapi? Wote kwa waume wakishazaa watoto kuanzia wawili watatu, lazima warudishwe nyumbani kwao. Warudishwe nini? Sasa wewe unaona hiyo ni sawa? Dada amerudishwa, nani amerudishwa, Peni amerudishwa, yule nani amerudishwa, wote mko nyumbani, wote mko nyumbani. Wewe unaona ni sawa? Bwana Yesu sana. Ndio maana Biblia inatuambia kama kile kitabu cha Ezekieli inatuambia kwamba Mungu anamtafuta mtu akapatengeneza mahali palipobomoka. Nataka nikwambie kwamba leo siku ya leo hapa ukikata hiyo alama, nataka nikwambie kwamba kuna mabadiliko yanaweza kutokea kwenye familia yenu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atafutaji watu, anatafuta mtu mmoja tu mwenye ufahamu kwa jina la Yesu Kristo. Na familia yenu inaweza kwenda kumjua Mungu na mabadiliko yanaweza kutokea. Wengine wamewekewa tu alama ya nani, ya ulevi, alama ya nini? Ukipata kazi nzuri, kwa sababu umewekewa alama, inatakiwa una maisha.
Ya shida. Kwa hiyo ukipata kazi nzuri, ile alama tu, hata kama umejikaza namna gani, yani una nani unajikaza, kama hujaishinda ile alama itakung'ang'ania, utashangaa tena umepiga kinywaji, umefukuzwa kazi. Umefukuzwa nini? Umefukuzwa nini? Yaani ni ile alama, yani inakuwa roho, inakuwa nini? Inakuwa nini? Inakuwa nini? Hapa nilikuwa nakuelezea habari ya nembo ya kanisa. Ina maana ni utambulisho. Hebu sema tena, ni utambulisho. Wewe katika ulimwengu wa kiroho una utambulisho wa namna gani? Bwana Yesu sana. Kuna utambulisho kuwa ni mwana wa Mungu na kuna utambulisho ni mtumwa wa shetani. Kuna utambulisho gani? Bwana Yesu sana. Kwa sasa ule utambulisho ndio unaweza ukafanya mtu afanikiwe au asifanikiwe. Au asifanikiwe. Tunaona kabisa kwamba Mungu akamwekea alama, akamwekea nini? Kama Mungu alimwekea alama Kaini, basi na shetani anaweza akakuwekea wewe alama usionewe. Anaweza akakuwekea alama wewe usifanikiwe. Anaweza akakuwekea wewe alama kwenye maendeleo wewe unasinzia. Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Lakini kwenye mambo ya upuzi ni mshapu kweli kweli. Ni mshapu nini? Ni mshapu nini? Sema hiyo nguvu, sema sitaki.
Sitaki.
Rudia tena. Sema tena sitaki. Sema tena sitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukakuta watu wanamuhisia mtu fulani, unamuhisia nini? Lakini ile tabia yeye hana, ila ule utambulisho katika ulimwengu wa kiroho ndio unamsukumia watu wamuhisie vile. Watu wanakuhisia wewe ni mchawi, lakini huna uchawi. Ila amejitokeza mjanja mmoja amekuwekea alama katika ulimwengu wa kiroho. Hata akikatiza mtu mwingine unaonekana wewe. Unaonekana nini? Unaonekana Kwa hiyo utakuta huyu anakwambia mchawi, huyu hauna mchawi sana, anasema mchungaji.
wewe.
Sasa inakuwaje mimi sio mchawi lakini huyu ananiita, huyu ananina, wana wote wananiita nini? Wewe sio mchawi, sio nini?
Alama.
Ila katika ulimwengu wa kiroho umewekewa nini?
Alama.
Kwa hiyo unatambulikana katika ulimwengu wa kiroho wewe ni mchawi. Umekatiza mahali hapo, umekaa na wenzako wasema hivi, ah, huyu fulani ni mbea kweli kweli. Unaweza kusema hivi sasa, mbona mimi sijai hata kusingizia mtu? Mbona hata sijai msema mwambie alama, utambulisho. Sema kwa nguvu, mwambie utambulisho unatambulikanaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome mstari wa 15. Hebu soma hapo mara moja. Tule chap chap.
Mstari wa 15.
Mstari wa 15.
Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo, yeyote atakayemuua Kaini, atalipizwa kisasi mara saba.
Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini Atalipizwa kisasi mara saba.
Bwana akamtia Kaini alama.
Bwana akamtia Kaini alama. Bwana Yesu sana.
Mtu amwonaye asije akampiga.
Mtu amuonaye asije akampiga. Na wewe shetani amekutia alama, mtu akuonaye asije akakubariki kwa lolote. Mtu akuonaye akuhisie wewe ni mtu mbaya. Mtu akuonaye akuone ni mtu ambaye haufai kwenye jamii. Mtu akuonaye asikie kukufanyia mabaya. Kwa sababu ufanyie nini? Ndio maana shetani amekutia alama. Tunaona Mungu akamtia Kaini alama. Mtu yote amuonaye asije akafanya nini? Akamuua. Kwa hiyo nataka ni kwamba unaweza ukatiwa alama, kila anayekuona asikie kukuchukia. Asikie kufanya nini? Wengine wanatembea na roho za kuonewa, na roho za kufanya nini? Wenzako wanapandishwa mshahara, wewe uko vile vile. Wenzako wanapata kazi nzuri, mmesoma vizuri, una elimu ya kutosha na nini, wewe mwenye elimu ya chini ana kazi nzuri, wewe kazi yako hata ieleweki. Bwana Yesu sana. Kazi yako fanya nini? Wewe ni kwenye familia ni lango, ni lango, lakini nataka nikwambie kwamba nani wamekuchafua kule, walio chini yako ndio wananyanyuka. Wanafanya nini? Hebu sema Bwana Yesu, kuanzia leo alama ya aina yote iliyokaa kwenye mwili wangu inayoninyima kufanikiwa naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu. Nafuta hizo alama kwenye paji la uso, kwenye paji la uso wangu ninafuta hiyo alama. Sema naifuta, naifuta, naifuta. Sema naifuta, naifuta. Ya kuto kupata kazi ninaifuta kwa jina la Yesu. Ya kuto kuinuka ninaifuta kwa damu ya Yesu. Sema ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Mpa Mungu makofi. Sema inafutika leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema aliyoniwekea alama ya ulevi, sema naifuta. Aliyoniwekea alama ya laana, sema naifuta. Aliyoniwekea alama ya umaskini, sema naifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu sana. Wanaweza wakakuwekea nyumba mbili hapa, nyumba ni mbili, moja ya block imekaa vizuri, alafu na nyingine ya udongo. Ile alama na itakupa usamani, itakupa nini? Utachagua ya udongo. Utachagua nini? Ndio maana mpaka leo kuna mtu kwenye akili yake ana plani kwenda kununua TV ya chombo. Anafanya nini? Na anaipigia nani? Anaipigia mazoezi kweli kweli. Anaipigia nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu saizi hata ukimwambia anasema anachukua hii simu, hii nani hizi kubwa ya sema nani yani bwana waizi bwana wamekuwa wengi wataniibia tu yani watakuibia. Usisema mshamba. Msaidie katika ulimwengu wa kiroho. Msaidie katika ulimwengu wa nini? Msaidie katika ulimwengu wa nini? Msaidie katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sana. Hebu mpigie tena Mungu wako makofi. Hebu sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Piga Mungu wako makofi. Bwana Yesu sana. Nikupe mfano rahisi. Nikupe nini? Mimi nilisafiri kutoka Tarime mpaka Mugumu. Mpaka wapi? Mpaka Mugumu. Tumetoka Tarime pale mpaka Mugumu, tulikuwa watu kama wanne kwenye gari. Tulikuwa watu kama ngapi? Wenyewe walikuwa wanatambuana na mimi, hata mimi nilikuwa siwatambui na wenyewe wanitambui. Wafanya nini? Hapa nini? Lakini tumetoka mpaka Tarime ile, tumefika Mugumu, bwana mmoja aka na tumeshuka tu nani tumeshuka kwenye gari, akaniambia hivi, aisee, hivi wewe ni mchungaji? Nikamwambia ndio. Akasema basi tukianza safari hapa bwana, tunaomba nani utuombee. Naomba nini? Sasa tujiulize hapa maswali wote pamoja. Mimi sijajitambulisha, yeye amejuaje? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Amejuaje? Leo kipindi nimesafiri nimetoka, nilikuwa natoka Kahama. Nilikuwa natoka Kahama. Sasa wakati tunakuja ili tuingie nani? Nzega, tuingie ile Nzega. Sasa wakati nimepanda gari ilikuwa inatembea. Sasa wakati napita hivi kwenye kiti nikamgusa bwana mmoja, kumbe alikuwa na tatizo la mkono. Alikuwa na tatizo la nini? Akalalamika kweli yule, akalalamika. Basi kweli akanikera, mimi nikanyamaza tu kimya, nikanyamaza tu. Nikanyamaza tu kimya, mimi sikumjibu lolote, sikumjibu nini? Akalalamika bwana, akalalamika. Basi baada kama ya tunafika tunakaribia Singida, tunakaribia Singida, alikuwa mbele yangu ya kiti. Akawa anaita mchungaji. Sasa mimi nikajua kuna mchungaji mwingine. Kwa mimi nikawa nimenyamaza, nikawa nifanya nini? Nikawa nimenyamaza. Basi akasema, akarudisha mkono, akasema mchungaji. Akasema kumbe unaniita mimi? Nikasema ndio bwana. Mimi simfahamu hata alikuwa anaenda wapi, sifahamu. Akasema mchungaji, nina sukari, yani miguu inaniuma kweli kweli. Naomba uniombee. Naomba fanya nini? Mimi sijajitambulisha, sijafanya nini? Wewe unatambulika naje? Kwa hiyo nataka nikwambie ule utambulisho, ule ulini unaweza ukaleta matokeo chanya kwako au ukaleta matokeo asi. Ukaleta nini? Ukaleta nini? Umekwenda kuomba kazi mali, tayari utambulisho wako unatangulia pale kwa huyu mtu sio mtu mwaminifu. Sio mtu nini? Kwa hiyo yule anakupa kazi ila anajiami na wewe. Yaani kwenda anashika miguu, anashika lazima akupromoshe chini. Afanya nini? Afanya nini? Afanya nini? Akupromoshe chini. Si juzi hapo kutana na kesi moja, mama mmoja anateseka kweli kweli, amenunua baba amefukuzwa kazi, hana nini? Hana kazi. Mama ameenda amenunua nguo kule, amenunua nguo. Akawa anazungusha nini? Sasa baba kidogo ni mnywaji nini? Akitafuta visenti vya mama aone. Anachukua naye nguo anaenda kuuza. Naye anaenda kuuza. Akiuza anaipiga yote pombe, anapiga nini?
Ukirudi nyumbani baba amechangamka, baba nini? Sasa mama usijali, usijali tu, nitapata kazi, nitapata nini? Bwana Yesu sana. Alama, hebu sema tena alama. Hebu sema tena alama. Hebu tufungue kile kitabu cha Ezekiel ile sura ya 9. Kitabu kile cha Ezekiel ile sura ya 9 na ule mstari wa 4. Hebu nisomee hapo.
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia,
pita kati ya miji kati ya Yerusalemu,
pita kati ya miji ya Yerusalemu
ukaitie alama katika vipaji vya nyuso
ukawatie alama katika vipaji vya nyuso.
vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake.
Bwana Yesu sana. Yaani Mungu anamtuma malaika wa Bwana aende kwenye nyumba ya Mungu akatafuta wale watu wanayelicha jina la Bwana, alafu wana kiu ya Injili, wapigwe alama kwenye paji ya uso. Kwenye paji ya nini?
Ya uso.
Mapaji ya nini? Ya uso. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kama Mungu ameweka alama watu wake, je, shetani haweki alama? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kama Mungu ameweka nini? Kwenye paji la nini?
Uso.
La uso. Je, shetani haweki alama? Ndio maana hata wanadamu tu kwenye desturi yao wakasema hivi, jamani, inaweza katokea machafuko, alafu ikitokea machafuko tukakuta tunaanza kuuana wote sisi kwa sisi. Ndio wakaanza kukubaliana. Wamasai wakasema tutatoboa masikio, tutachana masikio, tutachana nini? Tutachana masikio. Ili ikitokea ile varangati, ukiona tu umeanza wasema ni mwenzangu. Ukiona hivi ndio nini? Kama ndugu zetu wale Wajaluo wenyewe walikuwa wanang'oa meno kama sita. Wanang'oa meno nini? Kama alama, kama nini? Kama nini? Alama. Na ukinani namna hiyo utaonekana sio jasiri. Sio nini? Yaani kwenye ulimwengu, yaani ulimwengu tu nani watu wanawekeana nini? Alama. Kwa hiyo ukifuatilia kuna ndugu zetu kama sijui ni wale wa Mbulu sijui nini kule walikuwa wanatoboa toboa kuzunguka jicho, kuzunguka nini? Yaani unawekewa alama. Unawekewa nini? Ah, wale ndio wameng'ati eh? Anyewe ndio mnapiga ile alama moja hapa eh? Ah, unaona? Kwa hiyo ukikatiza na wewe unajua nini? Mwenzangu, unajua ni mwenzangu. Sasa na katika ulimwengu wa kiroho wamezifanya hivyo hivyo koo, wamezifanya hizo koo, yani kila koo ina alama yake na nini? Kwa hiyo hiyo alama ili ifutike, apatikane mtu mmoja mwenye ufahamu wa kimungu aivunje ile alama ili watu wengine wawe salama. Lakini asipopatikana, wote mnaweza mkajikuta wote kwenye familia mnakuwa walevi. Wote kwenye familia mnajikuta mnaoa bila ndoa. Wote kwenye familia mnaweza mkajikuta kwamba maisha yenu yakawa ni ya chini, hamna hata wa kumsaidia mwenzake. Lakini shida ni ile alama. Ni ile nini? Kama Mungu wa mbinguni anasema kwamba hao watu wangu lazima wawekewe alama, wawekewe nini? Alama. Ukienda ule mstari kama wa 6 anaanza kuambia kwamba mkifika pale uweni mtu yoyote ambaye hana alama, fyeka fyeka. Fyeka fyeka nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kama hauna alama ya kimungu, shetani anapokuona, nataka nikwambie akipita pale anaweza akakubandikiza tatizo la kwake, mwingine anakupa ugonjwa, mwingine anakupa hiki, mwingine anakupa hiki, kwa sababu hauna alama ya kimungu. Hauna alama ya nini? Ya kimungu na alama ya kishetani, alafu umekataa kumtumikia shetani. Si unaona hiyo ngoma yake inavyokuwa. Kwa hiyo nataka nikwambie ili uwe salama, jitengeneze uwe connected na Mungu. Ukishakuwa connected na Mungu, unapigwa nembo ya nani? Ya damu ya Yesu hilo. Ukipigwa ile nembo ya damu ya Yesu, nataka nikwambie hata wangekuja waganga wachawi namna gani, sema hawaniwezi, sema hawaniwezi, sema hawaniwezi, sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuko mtu mmoja alikuwa anaitwa Paulo. Alipokuwa anaitwa Paulo, amekwenda katika mikoa aina mbalimbali, wanamsumbua sumbua, akasema ili wasinisumbue, akapiga mwili mzima, akapiga chapa Yesu, akasema kuanzia leo mtu asinisumbue kwa neno lolote, maana mwili mzima una chapa ya Yesu. Yaani mwili mzima akajipiga chapa. Wewe una chapa gani? Bwana Yesu sana. Ndio hapo tunapochelewesha. Kwa hiyo nataka nikwambie utaanza huu mwaka, na nataka nikwambie kama hizo alama hazijashughulikiwa kisawasawa, hujazifutilia mbali, nataka nikwambie kwamba yale malengo uliyowekea kufikia inakuwa ni ngumu. Inakuwa nini? Unapanga mipango hiyo unavuruga. Unafanya nini? Unafanya nini?
Sema huo upumbavu mimi nakataa. Rudia tena, sema huo upumbavu mimi nakataa. Hapo naona kama unakubali kubali. Hebu ambaye hataki kabisa, hebu amwambie Mungu kwa nguvu kabisa. Sema hiyo alama iliyokaa kwenye macho, iliyokaa kwenye paji la uso, iliyokaa kwenye kinywa, sema nafuta kwa jina la Yesu. Sasa sana. Wanakuwekea tu kinywa bomu, wanakuwekea kinywa nini? Yaani wewe kila mahali popote unalopoka tu. Ile neno la kwanza ndio umeshalichomoa, ndio limeshavuta muujiza wako. Bwana Yesu sana. Ndio maana Isaya aligundua kinachomchelewesha shida kwa mdomo. Akasema ole wangu mimi mwenye midomo michafu. Nimemuona Bwana. Na alipopeleka namna Mungu akaona huruma, akachukua kaa la moto, tupia kwenye ule mdomo. Akatupia nini? Tupia kwenye nini? Akawa sawa. Akawa nini? Tunaona kutoka hapo Isaya anaanza kutabiri. Anaanza kufanya nini? Anaanza kufanya nini? Anaanza kufanya nini? Kutabiri. Kwa hiyo unaweza kumpokea Yesu lakini ukawa na maalama ya kishetani baada ya kuachia. Baada ya kufanya nini? Baada ya kufanya nini? Unakaa kaa hivi unafikiria tu, ningekunywa hata kidogo. Shida ni maalama hayo. Au wakati unatembea unafikiria kumkaba mwenzako. Sasa ila kama ningekumkaba ingekuwa rahisi kweli kweli. Shida ni nini? Unatembea tembea unasema hivi, yaani kama bwana ningemnasa kofi hapo. Amekosea nini? Bwana Yesu sana. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo kila alama kwenye mwili wangu ninaifuta kwa jina la Yesu. Sema ninaifuta kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako alama ni kama utambulisho. Ni kama nini? Ni kama nini? Ni kama nini? Ni kama utambulisho. Bwana Yesu sana. Hutajieleza kitu, hutajieleza mahali popote, lakini nataka nikwambie kwamba zile alama unazotembea nazo zitaleta utambulisho katika ulimwengu kwamba huyu mtu aliyoingia ni wa tofauti. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu ape sana. Bwana Yesu ape sana. Sema utambulisho. Sema tena utambulisho. Kwa hiyo tunaona hapa malaika wa Bwana ameambiwa watie nini? Atie nini? Alama. Hebu sema tena alama. Bwana Yesu sana. Ukifungua ile kitabu cha Yoshua ile sura ya pili. Kitabu cha sura ya ngapi? Hebu fungua hapo mara moja. Ile Yoshua sura ya pili na ule mstari wa 12. Mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Wa 12. Ehe, hebu soma hapo.
Basi sasa nawasihi,
Asema basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana,
niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea hisani
kwa kuwa nimewatendea hisani, kwamba na nyinyi mtanitendea na mimi hisani, nyumba ya babangu.
nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu
Tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu waume na wake na vitu vyote walivyo navyo,
na ndugu zangu waume na wake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa.
na kutuokoa na roho zetu na kufa. Bwana Yesu sana. Huyu ni kahaba Rahabu alipookoa wale watu wa Mungu, akataka waweke alama. Waweke nini?
Alama.
Waweke alama. Sasa kilichofanyika, walioweka makubaliano yale yalikuwa ni watu wawili. Watu wangapi?
Wawili.
Watu wangapi? Wawili. Walivyoweka yale makubaliano watu wawili, waliporudi kule wakaeleza kwamba kuna mtu ametupokea hivi na tumeweka makubaliano, na tulivyoweka makubaliano tumekubali kwamba yule mtu tutamponya kuwa hai, na tu kwenye nyumba yake tumemwambia aweke kitambaa chekundu. Aweke kitambaa nini? Kile kitambaa chekundu ikawa kama alama, ikawa kama nini? Ikawa kama alama. Kwa hiyo walipofika pale wale watu 3,000 na kitu walipofika pale, walipoona kile kitambaa chekundu wakajua huyu ni mwenzetu, wakajua ni mtu nani? Ni mwenzao. Kwa wakamwacha hai. Kwa hiyo naye shetani katika ulimwengu wa kiroho, wataweka makubaliano labda kwenye familia yenu watu wawili watatu, wakishaweka usema kwamba kwenye hii familia yetu sisi tuwe watumwa, tuwe nini, alafu mnawekewa alama, mnawekewa nini? Mnawekewa nini? Mkishawekewa ile alama, mkishawekewa ile alama pale, kwa hiyo ule ufalme wa giza ukipita pale unasema huyu, ile alama inaonyesha kwamba hao ni masikini. Kwa hiyo hata kile kidogo ulichokuwa nacho unashangaa wamekunyang'anya. Kwa nini? Wamekunyang'anya. Lakini shida ni nini? Ni alama. Hebu sema Bwana Yesu, alama ya aina yoyote inayotambulisha Ukoo wangu mimi, ukoo wangu mimi, sema hiyo alama, sema naing'oa, sema naichoma moto, sema naisambaratisha, sema naiteketeza, sema naivunja vunja, sema hiyo alama, sema fire kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo pale kazi tu ni wale walioweka zile alama waende kutoa na ni kusema kwamba jamani, Paulina tumeweka alama kwake, tumeweka nini? Asije akaota ndoto nzuri hata siku moja. Hata nini? Yaani hata siku moja asiote ndoto nini? Nzuri. Kwa hiyo ukitaka kuota nzuri, hata kama alikuwa hakujui, ile ile alama tu inabidi yule mtu ashughulike nayo akupe tafasiri tofauti. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ndio maana hata wafungwa wana mavazi yao, yale mavazi ni kama alama. Wewe ukijichanganya ukivaa lile vazi unaweza ukakamatwa au ukafikiri mfungwa ametoroka. Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Hebu sema tena hiyo alama inanitambulisha mimi hapa, mimi hapa, ambaye inanionyesha sifai kwenye jamii, nisiinuliwe, nisibarikiwe, niwe maskini. Naikatakata. Sema naifyeka fyeka. Sema naifyeka fyeka. Wangapi wananielewa vizuri? Nyosha mkono juu kama mnanielewa vizuri. Kule nyuma mnanielewa? Upande huu mnanielewa? Mnaelewa vizuri eh? Naongelea nini? Naongelea nini? Naongelea nini? Ndio maana nimekuleta katika ulimwengu wa kimwili, nimekuleta katika ulimwengu wa nini? Nimesema kuna makabila walikuwa wanaweka alama, wanaweka nini?
Alama.
Wanaweka nini? Wewe usifikiri yule Masai lile lile amependa, kwa maana Masai hapo wameamka hata watoboi. Wewe usifikiri kwamba amependa. Bwana Yesu sana. Wewe unakata unasikia mpaka vinaning'inia, mnafikiri mwenzako amependa. Waliambiwa kabisa kwamba kama hujawekea ikitokea machafuko wewe umekwenda. Kwa hiyo mtu anakimbilia ngoja niweke, na mimi niweke. Na mimi nipe. Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana. Sasa hizo ni alama ambazo zinaonekana kwenye mwili. Je, katika ulimwengu wa kiroho wewe kuna alama gani kweli? Ndio maana una bidii kweli lakini uko pale pale. Ndio maana unajaribu jitahidi kukimbia vitu fulani uko pale pale. Mwingine kwenu tumewekewa alama msifuge kitu chochote, msifuge nini? Kwa hiyo hata ukijilazimisha namna gani lazima uporomoke. Shida nini? Anza kuifuta kuanzia kwenye mwili wako mpaka kwenye familia yenu. Futa ile alama.
Amen.
Bwana Yesu sana. Ndio maana nimekuleta mfano mzuri hapa kwa Rahabu, nimekuleta mfano mzuri bwana. Kwa Rahabu. Nikasema walioweka makubaliano ni watu wawili, watatu. Watu wangapi? Watatu. Ndio waliweka yale makubaliano. Lakini ile alama ilifuatiliwa na watu 3,000. Ilifuatiliwa na watu wangapi? Walipoona watu wasema, ah, mwenzetu, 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 mwenzetu. Bwana Yesu sana. Kitambaa chekundu. Na wakamwambia kama sisi tukaja tukakuta hicho kitambaa chekundu hakipo, sisi hatuna hatia. Hawana nini?
Hatia.
Hawana nini?
Hatia.
Hawana nini?
Hatia.
Wewe kuna alama gani? Mwingine umeenda kwa mwenyewe kwa akili yako mganga ukaongezewa alama nyingine tena. Ukaongezewa nini? Ukaongezewa nini? Ukapigwa chale mwili mzima. Zile ni alama. Na ile damu ndio maana inachukuliwa pale na wako na wanakuangulia kwenye karatasi pale, zinachukuliwa zinapelekwa kule kwa shetani. Kwa hiyo ina maana ile damu yako iko kule kwa shetani kule. Kusema na huyu tena naye amekubali mwenyewe kwa jina lake, amejiunganisha. Kwani unafikiri vile nani vile mnavyokota anavitupaga pale pale. Sasa anaondoka na anapeleka wapi? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Sema nakataa kuchezewa. Mwambie kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Sio kumcha Mungu tuwe wajinga. Tuwe nini?
Wajinga.
Tuwe nini?
Wajinga.
Tuwe nini?
Wajinga.
Wewe unataka kuwa mjinga? Wewe muulize mwenzako, wewe ni sawa? Unani wote mnazalia nyumbani, mwambie wewe ni sawa? Yote wewe ni sawa kwenye familia yenu? Hamna mtu aliyo kwa nani ambaye yuko na mume au ambaye yuko na mke. Wewe hiyo ni sawa? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hiyo ni sawa, umesoma, wenzako wana kazi, wewe huna kazi, wewe unaona hiyo ni sawa? Hata hiyo elimu yako tumeshindwa kuibadilisha tu, uingiza tu kwenye biashara, umeshindwa. Sio sawa. Hebu sema tena sio sawa.
Sio sawa.
Hebu sema tena sio sawa.
Sio sawa.
Wewe unaona ni sawa kwenye issue ya maana unachezea makaratasi, unaona ni sawa kabisa. Yaani kwenye issue ya maana unachezea nini? Unacheka na karatasi, unacheka na nini? Baadaye unatoka huko vile vile unabakia na maalama yako. Unabakia na nini?
Alama yako.
Unabakia na nini? Wewe si umeona watu wanashuhudia hapa, Mungu anaposaidia watu. Nilisema kwa sababu mtu anaenda kupata friji, anaenda kupata nini?
Friji.
Anaenda kupata nini?
Mimi si point watu kwa sababu gani? Wakati mwingine unapompoint mtu unamtengenezea vita kubwa ya baadaye, ambaye anaweza hata asifikie lile jambo. Asifikie nini? Asifikie nini?
Lile jambo.
Unajua shetani anapambana sana anaposikia. Anapofanya nini?
Anaposikia.
Anapofanya nini? Anapofanya nini? Wewe si uliona pale walipambana sana na Yesu pale waliposikia kwamba amezaliwa mfalme, si uliona nani alipopambana sana? Aliposikia kwamba amezaliwa nani? Si uliona vita ilivyoongezeka? Herode akaanza kuhaa huko na huko mpaka wakauawa watoto nini? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo nasema mwaka huu hapa yuko mtu Mungu anaenda kumpa kiwanja, tena sio kiwanja kadogo, kiwanja kikubwa kabisa. Maana alama iliyokuwa inakuzuia usipate uwanja imefutika kwa jina la Yesu Kristo. Shikamana na Yesu, usimwache Yesu. Kama Mungu wa mbinguni anatuma malaika wake, anasema nenda kwa wale watu ambao watakatifu wale wanayeomba, ambao wanaliita jina langu, kawapige nani, kawapige alama. Nataka nikwambie kwamba na wewe mtafute Mungu, Mungu atakuwekea alama, hautatikiswa na jambo lolote kwa jina la Yesu Kristo. Utakuwa na alama kwa jina la Yesu, hutarogeka kwa jina la Yesu, hutafilisika kwa jina la Yesu, hutayumbishwa kwa jina la Yesu, utakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Jifunzeni kwa mwenyekiti wa kina mama, ana maendeleo kweli kwa nani? Ana nini? Lakini alipongania madhabahu, alipongania nini? Alipongania nini? Alipigwa alama, yani kila mara hata kunyosha mkono hivi alikuwa hawezi. Muulize mwenyewe. Alikuwa hawezi. Yaani kunyosha mkono hivi yani kama nyama zinataka kukatika. Shetani ana huruma. Ana nini? Ana nini? Ana nini? Wakati mwingine mpaka hata kiatu kiingii mguuni, akiingii nini? Akiingii nini? Yaani mguu tunaweza kushangaa umekuwa unakuwa kama rungu, unakuwa kama nini? Amka asubuhi, ingiza kiatu hiki akiingii. Ingiza kiatu hiki akiingii. Tena na shetani, shetani ni mpumbavu kweli kweli. Mama, ni kweli au sio kweli? Bwana Yesu sana. Hebu sema Bwana Yesu, kuanzia leo alama ya aina yote iliyokaa kwenye mwili wangu inaninyima kufanikiwa, kuinuliwa, hiyo alama naifuta. Sema nafuta, nafuta. Sema tena nafuta, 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 nafuta. Sema hiyo alama naifuta, naifuta, naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema naifuta, naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema alama ya umaskini na ya mateso. Sema toweka haraka. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Muongezee tena Mungu makofi. Muongezee tena Mungu makofi. Mwambie mwenzako, wewe una alama gani? Si umeahidiwa vitu vingi sana upewe. Shida sio kwa yule anayekupa. Shida ipo wapi? Anakuambia fanya kazi kwa bidii nitakufungulia duka la kwako. Bila kuishughulikia alama nafikiri atakufungulia. Unazungumza. Unajua tunakimbia tunasema yule bwana nani ni muongo, ni muongo. Sio muongo. Wako watu wanayemzuia, akija hivyo anamtishia. Au akija namna zile alama zinampiga giza, zinampiga nini? Sasa anakuja kukusaidia mpaka akusaidia tena kwa maombi tena ya nguvu. Nani anaweza hiyo kazi? Yaani anakuletea hela afu na maombi ya nguvu, naomba nimuone. Naomba nimuone. Bwana Yesu apesa. Bwana Yesu mko na mwenzako. Hebu sema hiyo alama, sema ifutike kwa jina la Yesu Kristo. Sema hiyo alama ifutike kwa jina la Yesu Kristo. Sema litaonekana kiurahisi kwa jina la Yesu Kristo.
Kiurahisi kwa jina la Yesu Kristo.
Kwani je, tokea mtu anataka kuletea alafu anakwambia amekutafuta kwenye simu akupati. Wewe ndio ni sawa. Si imetokea mara nyingi tu. Ipiga simu anasema jaribu baadaye. Jaribu nini?
Baadaye, baadaye.
Jaribu nini? Anaanza kujiuliza, si nitampata nyumbani, si nitampata dukani, anapata na kadhalula hapo hapo, ndio mpango umefia hapo hapo. Mpaka ni wakati mwingine tena. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kuna wakati Mungu ambapo anakaa anafurahi, anataka kutendea wewe mema. Akutendea nini? Lakini shetani anachokifanya anakutoa kwenye nafasi. Anakutoa kwenye nini? Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Daniel tunaona kwamba Daniel alikuwa amefunga siku 21 na si, alikuwa maombi kama siku 21. Anasema toka siku ya kwanza tayari Mungu alikuwa ameshaachilia majibu na amemtuma mjumbe. Amemtuma nini? Amemtuma.
Lakini anasema mkuu wa Wajemi amepingana nao siku 21. Sasa tunaweza kuona kwamba Danieli point yake ilikuwa 21, lakini alivyoona 21 bado akaendelea, 23 akaendelea, 24 ndio yule bwana akapata upenyo kumletea taarifa. Angefika pale anakuta Danieli ameshamaliza maombi yake, ameshaondoka. Ameshapatia. Anampatia wapi tena? Bwana Yesu sana. Anampatia wapi? Bwana Yesu sana. Hebu mwambie Bwana Yesu nipe ufahamu. Sema kulicha jina lako ni chanzo cha ufahamu. Hebu sema tena napokea maarifa. Hebu sema tena napokea maarifa. Hebu sema tena napokea maarifa. Ndio maana wakati mwingine zile chapa zikiona kabisa kwamba huyu mtu anaenda kutoka, anaenda kufanya nini? Anaenda kufanya nini? Anasema kwa maombi haya na jinsi alivyoshikamana mtu anaenda kutoka. Zile chapa zinakuinulia, unaleta vurugu, unaleta nini? Unahamia mahali pengine, unaanza one tena. Unaanza nini? Unaenda, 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 unaenda. Yesu anaweza, Yesu anafanya nini? Anasema hata kama ukinipa chakula Yesu hapo simtaki Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu sema tumemchagua Yesu ambaye ni mfalme wa falme. Sema asiyotikisika hata milele na milele. Sema leo nachukua damu yake. Sema ninachovya mkono wangu kwenye damu ya Yesu. Sema ninafuta alama kwenye uso wangu. Sema kila alama inayoninyima kuinuliwa, kumtumikia Mungu, kumpendeza Mungu. Sema hiyo alama naifuta kwa damu ya Yesu. Hiyo alama ya kuvimba miguu, hiyo alama ya kuuma miguu, sema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Nimetamka kuanzia leo nimefuta hizo alama kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukainuliwe kazini kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Ukafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukadumu kwenye kazi mpaka mwenyewe uamue kwamba natafuta kazi nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Na upokee na heshima ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema hizo alama nimezifuta. Sema tena hizo alama nimezifuta. Sema nimefuta, nimefuta. Sema nazifuta. Sema fire hizo alama. Sema fire hizo alama. Iwe 366. Sema naifuta alama zote za kifilimasoni, alama zote za wachawi, sema alama zote za ukoo wetu, alama zote za umasikini, alama zote za kabila, sema nazifuta, sema nazifuta, sema nazifuta, sema fire. Unaona kabila nani, kabila fulani sio ni ukanda gani, wanavuta mdomo nakuwa mrefu, nakuwa mrefu, na hiyo ndio alama yao. Yaani wakati mdogo unaona mdomo unaanza kuvuta vuta, unaanza kufanya nini? Kwa mdomo unaning'inia hivi, unaning'inia, unaning'inia namna hii, ndio alama, ndio nini? Hiyo ni ya mwili, ni ya nini?
Ya mwili.
Ni ya nini?
Ya mwilini.
Hii ni ya mwili. Wengine walikuwa wanang'oa jino moja, wanang'oa nini? Wanang'oa jino moja. Wengine si nani, si ile ni kabila gani ile? Yaani unakwangua hizi nywele hapa. Yaani zina mpaka uwe na upatu. Yaani nyie mnatambulikana kwa upande wa alama yenu. Ndio nini? Bwana Yesu sana. Sasa tutafanikiwaje kama tutatembea na hizo alama? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Yaani mwambie Mungu kwanzia leo haitakiwi ujulikane julikane.
Kuanzia leo sitaki kujulikana julikana.
Sio unapita tu mahali mtu anaweza kuambia wewe ni mpale. Wewe nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu kupeleka kwa kwamba nani wewe ni mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu kupeleka. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Yaani uanze kutambulikana tofauti na kabila, uanze kutambulikana tofauti na ukoo, uanze kutambulikana tofauti, uanze kufananishwa na familia ya kimbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Wanasema hivi, sijui kabila fulani wana tabia hii. Wewe haupo. Wewe nini? Wewe ni haupo. Sema tena sitatambulikana namna hii. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Unajua kuna maeneo mengine unaweza ukaingia kwenda kuomba kazi. Kuomba nini? Kumbe tayari ana taarifa mbaya na kabila lako hilo la Kimang'ati, ana taarifa nalo mbaya. Unakosa nini? Lakini ukiwa na utambulisho wa kimungu, Bwana Yesu sana. Unakubalika?
Kwa hiyo hujaona mahali familia inakuwa ugomvi, anasema kwamba hatutaki uolewe na kabila ile. Lakini unaweza ukawa kabila ile utakiwi kwenye ile ukoo, lakini unaoa au unaolewa. Kwa sababu gani? Tayari umechomolewa. Ndio maana tunaambiwa tumehamishwa. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Lakini kama zile alama zimekuangalia, ukihamishwa hivyo hauhami. Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Hauhami. Kwa sababu umefanya nini? Bwana Yesu sana. Kwa sababu zile alama zile nini? Zile nini? Zikifutika zile alama unahamishwa. Msema tena nahamishwa. Tumeketishwa katika mtoto wa kifalme mkono wa kuume. Tumefanya nini? Tumeketishwa kule. Bwana Yesu sana. Sema hizo alama nimezifuta. Sema tena hizo alama zimefutika futika. Kwa hiyo yule Rahabu akapona kwa sababu ya ile nini? Makubaliano na ile alama. Na tunaona pale kwenye Ezekieli anasema wale watiwe nini? Wapigwe alama. Ukienda mpaka ule mstari wa 9 utaona kwamba malaika wa Bwana alifyeka kwa upanga, wale wenye alama wote walipona. Kwa hiyo nataka nikwambie na wewe ukiwa na alama, wengine watafyekwa na corona, lakini kwa sababu una alama utapona. Nataka nikwambie wengine watapigwa na mafuriko, kwa sababu wewe wa ile alama utapona. Nataka nikwambie wengine biashara zitayumba yumba, kwa sababu wewe una ile alama utapona. Sema mimi nitapona. Sema mimi nitapona kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ukapokea heshima Kristo. Leo kwenye familia mko chini, lakini natamka kuanzia leo ukainuliwa juu kwa jina la Yesu Kristo. Hata na baba yako akakukubali kwa jina la Yesu Kristo, ukapokea heshima kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema Mungu anafanya mabadiliko leo. Sema tena Mungu anafanya mabadiliko leo. Sema hiyo alama ya kutomiliki ardhi, hiyo alama ya kutomtumikia Mungu, hiyo alama ya kula kwa shida, hiyo alama ya kutukanwa kwenye ndoa. Yaani kila siku tu tuko sana tunasema hii kabila hii kabila, yaani inakuwa ni shida. Inakuwa ni nini? Inakuwa nini? Sema hiyo alama, sema leo ninaifuta, sema leo ninaifuta, sema haribika, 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 sema haribika kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu akusaidie. Pigie Mungu wako makofi. Pigie tena Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka huu ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Kama huyu jamaa wangu hapa ni nani? Nani ni mradi? Ni nani? Sio watu wa kukubali nani, yani kukubali kushindwa. Sio watu wa kukubali kufanya nini? Kukubali kufanya nini? Yaani wanapambana sawa sawa, wanapambana nini? Ni nani? Ni majirani zetu kule, ni watani. Nini? Ni watani, marafiki zao. Sio watu kufanya nini? Kuna kamto kamoja kako kule wilaya ya Rungwe kule, kako nini? Wao kule huyo unaona kabisa kile anakafahamu. Yaani ni kadogo tu, ni nini? Ni kadogo tu, ni kadogo. Sasa kale kama hujafuata taratibu zake kanatanuka, kanafanya nini? Yaani kanatanuka. Kwa hiyo akaenda nani wa kwanza hivi akaruka hivi. Akaruka hivi. Akasema atanyelile huko mu. Yaani hajaruka vizuri, hajaruka nini? Hajaruka nini? Akaenda mwingine. Nani? Akaenda. Akasema atanyelile huko mu. Mpaka 10, wa 10 hivi. Haleluya! Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema na mimi sikubali kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mbele kwa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema na mimi sitatumia akili ya mtu mwingine. Sema nitajaribu mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo. Huyo alikuwa kusema, alikuwa anasema kwamba ni kweli hajaruka vizuri. Hajaruka nini? Hajaruka nini? Kwa hiyo leo ukaona mwenzako ameshindwa, usiseme kwamba wote tumeshindwa. Ah, ni yeye ameshindwa. Ni yeye amefanya nini? Akwambia Yesu hawezi, ni yeye kwake, lakini kwako anafanya nini? Anaweza. Huu mwaka ni wa kwetu, lazima tutalala mahali pazuri. Tutalala mahali.
Utakuwa na nyumba, utaweka na wapangaji, utaitwa mama mwenye nyumba. Kwani lipi limshinda Mungu Bwana? Kwani unaweza una nini? Sema tu hizo alama mimi ambayo inanizuia kuwa na nyumba, sema nimeifuta kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni mkia unatembea na mimi, sema ninaukata kata kwa jina la Yesu. Unaweza kutembea kwa nani, kwa wasiwasi kwa ajili ya nani, kwa ajili ya dadako, kwa ajili ya shangazi yako. Ni yeye ndio maana ulizaliwa mwenyewe. Ulizaliwa nini? Hata kama mmezaliwa mapacha, lazima aanze mmoja na mwingine afuatie. Kuna mtu ambaye ametoka wote baba moja? Bado sio sana. Hebu sema mwaka ni wa kwangu. Sema tena mwaka ni wa kwangu. Mtu akikwambia madhabahu haijamsaidia, ni yeye haijamsaidia, wewe si imekusaidia? Ing'ang'anie basi, endelea kuiheshimu, endelea kung'ang'ana nayo. Sema itafanya mambo makubwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Maana neno la Mungu linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Kwa hiyo inategemea na jinsi ulivyojiandaa kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu Moses hapo amejiandaa vizuri. Mungu anaenda kufanya jambo kwa jina la Yesu Kristo. Tunamtumikia Mungu wa mabadiliko, tunamtumikia Mungu anataka tuende kiwango cha utukufu hadi utukufu. Hatutoi atuvalishe mavazi ya heshima. Sema naenda utukufu hadi utukufu. Sema namtumikia Mungu ambaye kiti chake kiko mbinguni na hapa duniani ameweka miguu yake. Ndio Mungu mimi ambaye namtumikia, ndio ambaye natembea naye, ambaye hashindwi na jambo lolote. Akisema ndio, hakuna anaweza kusema hapana. Wamenidharau, lakini nasema Mungu anaenda kuniheshimisha. Wamekufukuzia mbali, sema Bwana amekurudisha kwa jina la Yesu Kristo aliye. Nataka nikwambie, haimaanishi umesoma, haimaanishi hujasoma, lakini unaenda kupata heshima kwa jina la Yesu Kristo. Pokea heshima mmangu kwa jina la Yesu Kristo. Na ukawe lango kwenye familia kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hatua mpya kwa jina la Yesu. Sema hiyo alama, sema ninaifuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafuta, nafuta. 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 Sema hiyo alama ya kula kwa shida, hiyo alama wanayonifananisha na wao, sema kuanzia leo, sema najichomoa. Sema najichomoa. Sema najichomoa. Sema najichomoa. Sema natoka huko kwa jina la Yesu Kristo. Nimetamka kwa jina la Yesu, walio mataifa mbalimbali, natamka hizo alama zinazowazuia, nimetamka leo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea heshima mwanangu kwa damu ya Yesu. Alama zote za kifrimasoni za kiganga nimetamka fire ziyeyuke kwa jina la Yesu. Nenda kastawi mamangu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe hatua mpya kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie hawatakulinganisha na wao. Bwana sio sana. Sio wanakaa mahali wanasema hivi, si unaona mimi na fulani jinsi tulivyo. Wewe unanichanganya na mimi. Hebu sema kuanzia leo. Hebu sema tena kuanzia leo. Mwambie tena kuanzia leo. Usinichanganye huko. Uwe kaka uwe dada, sema usinichanganye huko. Sema mimi ni mtu mwingine wa tofauti kabisa. Jipigie makofi. Jipigie makofi. Mwambie msinichanganye tena. Mwambie msinichanganye tena. Natamka kwa jina la Yesu Kristo. Leo ukang'ae kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nyota yako ya kibiashara nimetamka ije kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hatua mpya na ukastawi kwa jina la Yesu Kristo. Hizo alama tumezifuta. Huu mwaka umeanza upya kwa jina la Yesu Kristo. Kafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema ni mwaka wetu. Sema tena ni mwaka wetu. Sema tena ni mwaka wetu wa kufanya mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema wa kufanya mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila alama inayonitenganisha na gari, sema naifuta. Kila alama inayonitenganisha na uzao, sema naifuta. Kila alama inayonitenganisha na baraka, sema naifuta hiyo alama. Sema naifuta hiyo alama. Sema naifuta hiyo alama. Kama imechimbiwa kwenye ardhi, sema naifuta kwa jina la Yesu. Hiyo alama niliyowekewa ya kwamba sitafaulu, watoto wangu hawatafanya mambo makubwa, sema fire. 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 Sema niachie. Sema niachie. Sema niachie. Tumefuta hiyo alama kwa jina la Yesu Kristo. Pokea heshima hata kwenye familia yako, kwenye ukawe tofauti na wenzako kwa jina la Yesu Kristo. Wasikulinganishe na wao. Sema mimi ni wa tofauti, mimi ni uzao wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Na wasilinganishe na wewe kwa jina la Yesu. Na watoto wako warudi, Bwana kawatafute. Kenya, waletwe, waletwe, waletwe. Sema shoo kwa jina la Yesu Kristo. Sema shoo kwa jina la Yesu Kristo. Sema hizo alama zimefutika kwa jina la Yesu Kristo. Sema zimefutika. Sema naona. Sema tena naona. Sema tena naona. Sema tena naona. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu. Sema wa kufanya mambo makubwa. Sema wa kumiliki. Sema pesa sitazitafuta, zitanitafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema zitanitafuta. Sema wateja sitawatafuta. Sema watanitafuta kwa jina la Yesu. Natamka leo biashara yangu inawekewa alama katika ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu. Sema hatua zangu zinawekewa alama kwa jina la Yesu. Sema nafanikiwa. Sema natoboa ng'ambo ya pili. Sema natoboa. Sema nafanikiwa. Sema napiga hatua. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo alama mwaka kwa mwaka, sema ikatika katika kwa damu ya Yesu. Sema hiyo kamba, sema inakatika, sema fire kwa damu ya Yesu. Sema nakwenda kufanikiwa. Kwanzia leo usimwangalie mume wako, usimwangalie mke wako. Simama kwa miguu yako kama Habakuki. Simama kwa miguu yako. Poti unaenda kupokea heshima. Mimi nakwambia, unaenda kupokea nini? Heshima. Bwana unaona pale anaingia anaenda kufanya mabadiliko pale nyumbani. Anaenda kufanya nini? Anaenda kufanya nini? Anaenda kufanya maana kayari tena naona adui alikuwa anataka tena avunje mguu, avunje nini? Avunje mguu ili yani maana usipotoka wewe pale nyumbani mambo yaendelee, sivyo? Maana mimi nani hapa ndo naonyesha, yaani usipotoka wewe mama pale nani, na maana tena adui anataka nani akongote, akisha kongota basi mwanze kufanya nini? Kuteseka, maana sio wote mko nyumbani. Lakini natamka kuanzia leo kama mguu wa Yesu haukuvunjwa, nataka nikwambie na kwako utavunjika tena kwa jina la Yesu. Hautavunjika tena kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Nataka nikwambie kwamba hata wakutengenezea ajali namna gani haitawapata kwa jina la Yesu Kristo. Na kuanzia leo hayo malipizi ya ubaya mimi narudisha kwao kwa jina la Yesu. Sema nimerudisha mara saba kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimerudisha mara saba kwa jina la Yesu Kristo. Kapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Bwana ni mimi tu sana. Mbona yule nabii alikuwa anamtumikisha hata mpi chochote, lakini bado alikuwa kati tamaa. Mtu mwema sana. Mtu mwema sana. Yeah. Chukulia hapa alienda mpaka nani? Kule wapi kule? Nyumba ya Mungu kule. Baba na mizigo yake hamna hata anayemsaidia. Hamna anafanya nini? Toka kule akampa kama Mungu akubariki. Mungu afanye nini? Bwana Yesu sana. Umepata changamoto hata kumkumbuka tena kabisa. Unajua tu kwamba ulimwengu
Una mambo.
una mambo. Ameweka vizuri. Una nini? Una nini?
Una mambo.
Una mambo, lakini ni vizuri kama mtumishi wa Mungu, maana anatengeneza utumishi wa Mungu. Mtu ambaye anafanya vizuri naye nifanyie vizuri.
Amen.
Fanyie nini? Mtu ambaye anajituma kwa Mungu, anajituma kwa mambo ya nani? Ya Mungu. Naye mweke mbele, mweke nini? Akiwa na changamoto nani msaidie. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema sasa nani, maana watumishi wana upendeleo. Hakuna upendeleo, hata Mungu mwenyewe hana upendeleo. Ila kulingana na vile unavyofanya kazi ndio unafanya nini?
Unapokea.
Kama ungekuwa nani, kama ungekuwa na upendeleo basi asingekuminia mahela nyumbani kwako. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo unapotumika, unafanya nini? Unapotumika ndipo naye Mungu analisifu. Anafanya nini? Anafanya nini? Anasema ukimtumikia kwa kalugha kidogo, ukimtumikia kwa uaminifu basi ndipo naye anaachilia uaminifu kwako. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Yaani nataka kuambia kwamba kwa Mungu kuna baraka zote. Hebu sema tena zote. Hebu sema tena zote. Hebu sema tena zote. Sema tena zote. Sasa wakati mwingine sisi shida yetu tunaangalia wakati mmoja wa kuwa nazo. Lakini Paulo anasema tumejifunza nyakati zote kuwa navyo na kutokuwa navyo, kuvipoteza tulivyokuwa navyo na kuvipata vingine.
Kutokuwa navyo.
Bwana Yesu sana. Lakini sio kwamba Mungu amekuacha. Mungu yuko pamoja na wewe. Yuko pamoja na nini? Ila shida inapokuja mwaka kwa mwaka huko vile vile, pana shida. Pana nini? Umejitahidi sana, umenunua kijiko, umenunua tu labda wigi au umenunua tu eleni. Bwana Yesu sana. Lakini mwaka unaisha hamna alama yote umeiweka. Sio sawa. Wangapi wanasema sio sawa? Bwana Yesu sana. Lakini unamaliza mwaka umeshalipia hata kiwanja nusu. Sinaona kama ni hatua. Na sio kusema bwana mimi tayari na kiwanja. Yaani sio dhambi kuwa na viwanja hata 10, sio dhambi. Unasikia kijana? Sio nini? Sio nini?
Sio dhambi.
Sio dhambi. Kwa hiyo umemaliza hiki, unaanza hiki kingine, unaanza nini? Unaanza nini? Unaanza kingine. Umemaliza hiki kingine, unasema sasa hii ni wakati kuja tena mimi nika refresh mindset kidogo. Unaenda hata Ngorongoro pale. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Hata hujua hata kuogelea, lakini kwa sababu ile nani ile ni fupi fupi kidogo, unaona hata unajirusha kidogo vile, unaona hata kama unaanza hata kuona, unaanza kuhisi raha za mbinguni wakati bado uko duniani. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Ndio maana unakuta sisi wa Afrika wengi sana wanakuwa na stress. Wanakuwa na nini? Unajua ni sababu gani? Unajua ni sababu gani? Yaani mwaka mzima yeye akili yake ameilesi tu, iko speed tu. Yaani hamna mahali hata ambapo ataituliza kidogo. Labda akifanikiwa sana ni kwenye harusi. Kwenye nini? Kwenye nini?
Sherehe.
Kwenye sherehe pale ndo akili yake inafanya nini?
Refresh.
Ndo ana refresh pale, ndo anatoa hata kakelele ka mwisho kale, anafurahi pale, hata nani, hata yeye asio mhusika pale. Unakuta tu anaenda hata sasa yaani kidogo akili faidi.
Relax.
Gonga kidogo na mwenzako, mwambie sema na ifikie Bwana hata mwaka mmoja, hata ndani ya mwezi mmoja, hata kama ni siku tatu tu, unaenda hata mahali kidogo una relax, hata na unapikiwa. Unafanya nini? Una mwaka kwa mwaka tu wewe ni jikoni tu, kila siku ni jikoni. Mwambie Bwana acha mambo yako bwana. Nini? Mwambie Bwana karibu hata unafanya nini? Unafanya nini? Unasema kidogo ngoja nafanya nini? Kwanza mimi upate hata mapishi mapya. Upate nini? Unajua kujifunza kuishi. Kujifunza kufanya nini? Sasa hivi usikuwa unajua tu kuna nini? Kusugua zile karoti mpaka tu unashangaa umejisahau umesaga mpaka na kucha. Umesaga mpaka nini? Kumbe sasa mambo yalibadilika. Mambo yamefanya nini? Mambo yamefanya nini? Lakini sasa utajuaje kama hujatembea? Wakati mwingine tu uko kwenye sherehe pale kileta chakula, badala ya kula chakula unakuwa mwisho kumaliza, maana ulikuwa unashangaa vile viungo vilivyowekwa, ulikuwa unashangaa mpaka unakuwa wa mwisho. Dada unalipata huko? Piga kwa makofi. Sema hizo alama, sema nazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Sema hizo alama, sema ninazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Maana wakati mwingine baba anaweza kutoka akasema, mama, nimeona mapishi mapya, anaogopa kuanza kuhoji, utanieleza vizuri.
Kabisa.
Utaeleza nini?
Vizuri.
Kwa hiyo baba ule upishi kidogo umfresh, lakini namna ya kukueleza Anashindwa.
anashindwa.
Maana anajua atazalisha nini? Mengine hapa. Lakini ukimkuta baba mwenye hekima anakutoa nini?
Out.
Out kidogo. Alafu ndio pale ndo anaanza kusema, vipi wewe unaonaje? Pale mtaenda sawa. Lakini sio kukurupuka vijana wangu kule akasema, I said mama nimeona kule nani kaanza kuleta balaa nyingine. Kuleta
Balaa nyingine.
Mtoe mama out, mtoe nini?
Mama out.
Toka naye. Ndiye, twende. Shike mkono kabisa. Shike nini? Shike nini? Unajua na sisi Waafrika zikani tunakuwa kweli kweli, tafikiri kwenye mikono kunakuwa kama kuna mimba. Kunakuwa kama nini?
Miba.
Muulize mwenzako, hivi ulishikana mkono na mume wako lini? Atakwambia kwenye send off ya nani tulivyoitwa twende pale mbele. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Alama hizo, sema tena alama. Sema tena alama. Sema hizo alama. Sema nazifuta kwa jina la Yesu Kristo.
Sema nazifuta kwa jina la Yesu Kristo hai. Tumalize kitabu cha Ufunuo. Nataka twende tukaombe. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 7 mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 4. Natosha tu hapo. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 7 na ule mstari wa 2 mpaka ule wa 4. Soma.
Nikaona malaika mwingine
Nikaona malaika mwingine
akipanda kutoka mawio ya jua,
akipanda kutoka mawio ya jua,
mwenye muhuri ya Mungu aliye hai.
mwenye mihuri ya Mungu aliyo hai. Weka kapozi kidogo hapo. Hebu tuseme wote, mwenye mihuri. Sema kwa nguvu basi, sema mwenye mihuri
Mwenye mihuri
wa Mungu aliyo hai.
wa Mungu aliye hai.
Kumbe na kwa Mungu kuna mihuri. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ndio maana Paulo anasema mwili mzima na chapa zake.
Ya Yesu.
Tuangalie huu mwili alikuwa anaufanyia nini? Twende.
Akawapigia kelele kwa sauti kuu
Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne
wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu,
waliopewa kuzuru nchi na bahari, akisema, msizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu.
watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Kwa walikuwa na na maana yule bwana angeacha pale, naweza mimi tungekuwa tumepona, tusingekuwa tumepata. Tusingekuwa tumefanya. Kwa hiyo akasema subiri kwanza mpaka amalize kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu.
Kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu,
Watumwa na watumwa wa Mungu wetu walio hai.
wa Mungu wetu aliye hai.
Sema kuwatia muhuri.
Kuwatia muhuri
Ehe, tuendelee.
Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Mungu wetu juu ya vipaji vya.
Nyuso zao.
Kwa hiyo unaweza ukapigwa muhuri wa Mungu au aiza wa kishetani. Ukapigwa muhuri wa Kuna muhuri wa Mungu na kuna muhuri wa nani? Wa shetani. Ndio maana unasikia baadaye kuna 666. Lakini kuna wengine tayari wameshapigwa ila hawajui. Bwana Yesu sana. Ile alama kwa nyakati zinazokuja itakuwa wazi, yani lazima utakuwa hamna kununua wala hamna kuuza wala kufanya lolote mpaka uwe na hiyo chapa. Ndio maana sasa vitu vingi sana vimekuja sana, vitu vingi sana vinakuja kwa namba. Kwa nini? Kwa nini? Ambao wanakuambia namba ya C, namba ya nini? Namba ya nini? Namba ya nini? Ya C. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kila mmoja wasiokuwa na Mungu watakuja kulamba hiyo chapa. Kulamba nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kama Mungu wa mbinguni anashughulika, anasema usizuru miti, usizuru nani nchi, usiwazuru kwanza watu mpaka amalize kuwapiga chapa watumwa wa Mungu. Ina maana sisi hapa ni watoto wa Mungu. Kubali na wewe upigwe chapa. Tembea kwenye njia za Mungu. Mungu nataka nikwambie utatembea na chapa ya Yesu. Nataka ukwambie hutapungukiwa wala hutaishiwa. Sema mimi nimepigwa chapa ya mafanikio. Sema nimepigwa chapa ya injili kwa jina la Yesu. Sema injili itaenda mbele. Niwe kazini, niwe wapi? Sema injili, sema iende mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema iende mbele kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kiu ya kufanya kazi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Wakati wengine watakuwa na kiu ya kuwafanyia watu wengine mabaya, wewe kawe na kiu ya kuifanya kazi ya Mungu. Nataka nikwambie, ukimtumikia Mungu naye atakutumikia, ukimheshimu naye atakuheshimu, ukitembea naye yeye hatakuacha. Sema naheshimiwa na Mungu. Sema naheshimiwa na Mungu.
Naheshimiwa na Mungu.
Sema nimepigwa hiyo chapa.
Nimepigwa hiyo chapa.
Sema nimepigwa hiyo chapa.
Nimepigwa hiyo chapa.
Sema shetani hauniwezi. Sema wachawi hamniwezi. Sema waganga hamniwezi. Sema kuzimu hauniwezi. Sema kuzimu hauniwezi. Sema haribika. Sema haribika. Sema haribika. Sema haribika. Sema leo nataka nyara, nataka nyara, nataka nyara, nataka nyara, nataka nyara. Sema nataka nyara, sema nataka nyara. Sema nataka nyara, sema nataka nyara. Sema nataka nyara, sema nataka nyara. Sema nataka nyara. Sema nataka nyara. Sema sha.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana Yesu sana. Ndio maana Biblia imeonya sana alama kwenye mili.
Mwili.
Imeonya nini?
Alama.
Hizo alama. Nasema kwanza msichanje miili yenu nani alama yote, wala msinyolee nywele mtu alio afya, wala msichole alama yote kwa ajili ya nini? Maana hiyo ni hatari. Hizo ni mbinu zote za kishetani. Ni mbinu zote za nini? Kwa hiyo usije ukajidanganya ukawa unaokoka mwafu ukawa umejichora kwenye nani nyuma mgongo umejichora matatu. Wewe ni wa shetani.
Wewe ni wa nani? Umemsaidia nani? Umemsaidia kurahisisha kazi, lakini Biblia imeonya usijiweke alama ya nini yoyote, sijui tu unachora sijui T, sijui umechora sijui K, sijui nini, hizo alama zote za nini? Kama umejichora nani, unitafute nikusaidie. Bwana sana. Shetani anachokifanya kukuzuia, anajua itakuwa ngumu, kwa hiyo anaanza kukuchomoa taratibu taratibu, anaanza kukuvuta kwenye hii dunia, anaanza kukuvuta kwenye nini? Anakuvuta nini? Anaanza kukuvuta kwenye dunia taratibu, anaanza kukuvuta. Kwa hiyo utajikuta kwamba nani kwenye dunia imekupokonyoka. Umefanya nini? Imekufanya nini? Imekupokonyoka. Sema kuanzia leo. Sema tena kuanzia leo. Ninatangaza kila ufalme uliopambana na sisi, sema na usambaratisha, sema na ung'oa, sema na uvunja vunja, sema na usambaratisha, sema fire kwa jina la Yesu. Sema huo ufalme wa shetani, sema haribika haraka sana, sema uteketee kwa jina la Yesu Kristo. Sema hizo alama za aina yoyote kwenye mwili wangu zinazoninyima kufanikiwa kupiga hatua, sema hizo alama sambaratika haraka, sambaratika haraka, sambaratika haraka, sambaratika haraka, sema niachie kwa jina la Yesu. Amina. Basi leo ndio neno la Bwana kwa siku ya leo. Kwa hiyo simama kwa miguu yako, twende tukamuombe Mungu, na Mungu anaenda kufanya jambo kwenye maisha yetu. Leo hapo utaenda kuona Mungu akifanya kitu cha ajabu sana kwenye maisha.